Hii ni Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Abubakar Kunenge amefanya ziara ya kushtukiza kwenye bandari ya Dar es Salaam kufuatilia kinachokwamisha kutoka kwa kontena zenye vifaa vya ujenzi wa stendi ya kisasa ya Mbezi Luis, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli ambaye alitaka ujenzi wa stendi hiyo kukamilika kabla ya Novemba 30 mwaka huu. Katika ziara hiyo ya RC Kunenge amebaini udhaifu wa kiutendaji wa wakala kutoka kampuni ya Amazon General Supply Service na ushirikiano usiojitosheleza miongoni mwa taasisi za umma zinazohusika kwenye mchakato mzima wa utoaji wa mizigo bandarini.
Uwezo basi waangalie watendaji, siridhiki na utaratibu uliotumika na uwezo wa hawa wafanyakazi kushughulikia swala la mizigo hii ni changamoto. Nimefuatilia TICTS, kweli nimeona kuna msongamano wa magari, lakini sisi tulifanya facilitation ili magari haya yaweze kutoka haraka. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania waangalie uwezo wa taasisi hii na mwenye taasisi hii angalie uwezo wa watendaji wake. Agizo langu la pili, watu wa TICTS, kwa sababu kodi za serikali zimeshalipwa na ni swala la kutoa tu mizigo, hakikisheni mizigo hii inatoka leo. Saa ngapi inatoka?
Ndani ya saa moja au masaa 2.
Ndani ya masaa mawili, usiseme moja au mawili, mimi nataka jibu masaa mawili, nakupa mawili. Mizigo hii itoke kwa sababu imeshalipa kodi zote za serikali. Kinachobakia ni kutoa mizigo hii. Taasisi zote za serikali zinazohusika kufacilitate mizigo hii itoke zihakikishe zinafanya jukumu lao kwa mizigo inayotoka leo na yale makontena 6 yaliyobaki. Mimi wajibu wangu ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais tarehe 30 nimpe taarifa kwamba tumekamilisha, tumetekeleza agizo lako na stendi hii ya mabasi inaanza kufanya kazi. Sintakubali upuuzi wa aina yoyote, sintakubali uzembe wa aina yoyote. Hayo ni maagizo yangu na nitafuatilia kama ambavyo nifika hapa. Sintamwambia mtu yoyote, nitakuja hapa, sintatoa taarifa, ninaingia popote. Namwambia walinzi wenu askari wawe na adabu. Tunaelewana? Mimi siwezi kufika hapa ananiuliza yeye nani. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu. Sasa maagizo yangu ni hayo, mjipange, mjitathmini, siridhiki na utendaji wenu. Nimekuwa nahangaika na nyinyi usiku na mchana, mengine hapa mnaosema ni uongo.
Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Hii ni Uhondo TV. Nikukumbushe kusubscribe Uhondo TV, lakini kwa taarifa zetu mbalimbali ambazo utakuwa unaziona hapa YouTube, usisahau kulike, kucomment na kuzishare taarifa hizo.